Ya leo.
Kile ambacho kimewakusanya watu wengi hapa Kigoma, hatimaye dakika 90 ndizo ambazo zimeamua ni nani ambaye anarejea Dar es Salaam akiwa na furaha na ni nani ambaye anarejea Dar es Salaam akiwa na huzuni. Simba Sports Club wanarejea Dar es Salaam wakiwa na furaha baada hii leo kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na hivyo kutangazwa kuwa mabingwa wa kombe la TFF kwa msimu wa tatu huu. Lakini hapa baada ya mchezo nimepata nafasi ya kuzungumza na Abdallah Salm Treageni ambaye pia ni miongoni mwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi. Ameeleza nini ambacho kiko nyuma yao na kupelekea mafanikio ndani ya misimu minne kubeba ubingwa wa ligi kuu pamoja na kikombe cha TFF.
Ni weledi wa viongozi wa Simba na utulivu uliopo kwa wanachama na wapenzi. Hiyo moja. Lakini ya pili ni mikakati endelevu ambayo tulikuwa tumeipanga ya muda mfupi na muda mrefu. Kwa maana hiyo sisi kwa mikakati yetu tutaendelea kudominate mpira wa Tanzania kwa muda mrefu sana mpaka pale wengine watakapoamua kubadilika na kuenda katika njia sahihi za soka.
Wachezaji wenyewe baada ya kubeba ubingwa wana nini ambacho wanakizungumza? Nimezungumza na Mohamed Hussein pamoja na Joash Onyango ambao wao wameeleza furaha yao ya kuutwaa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na kombe la TFF, hasa utamu uliopo kubeba kikombe mbele ya watani zao wa jadi Young Africans.
Mi naweza sema tumefanikiwa, tumebeba ubingwa wa ligi kuu, pia ndio hii tumebeba FA, pia nashukuru sana.
Mna furaha gani kama wachezaji wa Simba Sports Club kutoa mataji mawili makubwa, ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho?
Mi nitaongelea kibinafsi, nimekuja huku Tanzania, nimefurahia, nimepata ubingwa ligi kuu na pia FA, nafurahi sana.
Na kuna maneno ulikuwa unayasikia wanasema kwamba hivi Onyango ni mzee, ukatoa ndevu zako, sasa hivi umezirudisha tena.
Ndio sasa sitabadilisha, nitarudi tu kuwa babu na nitakuwa babu tena, nawaambia bado mimi ni babu.
Kombe hili mara ya tatu. Noma. Si hatari kama fire. Finali kiukweli ilikuwa ngumu, lakini siku zote mkubwa mkubwa. Na nafikiri katika press conference ya kabla ya mechi nilisema kwamba hii ndio itaonesha, mechi hii itaonesha kwamba nani ni mkubwa nani mdogo. Si wakubwa siku zote. Yeah.
Labda pengine hiki kitendo cha nyie kuchukua makombe ya ligi kuu soka Tanzania bara mara 4 mfululizo, lakini katika kombe hiki pia mna dominate, hii kwenu inaashiria nini?
Kwamba Simba ni timu kubwa, na Simba siku zote tunakuwa tuna perform vizuri, na Simba siku zote ni timu ya makombe, na siku zote ubingwa upo Simba.
Na mtafanya tena msimu ujao.
Ndo zetu, Simba ni timu ya makombe. Ni timu ya makombe. Kwa hiyo makombe ni kawaida kwetu.
Hapa Kigoma yupo Shaffih Dauda, yupo Amri Kiemba, lakini pia yupo Yahaya Mkazuzu, nipo mimi pia ambaye hivi sasa natimiza siku ya 8 nikiwa hapa Kigoma. Shaffih Dauda, dakika 90 zimemalizika na kikubwa ni Simba Sports Club kutangazwa kuwa mabingwa wa kombe la TFF kwa msimu huu. Mchezo mzuri tumeshuhudia katika dimba hili la Lake Tanganyika, watu wengi wamejitokeza licha ya kwamba kabla ya mchezo kumalizika mashabiki wengi wa Young Africans walikuwa tayari wameshaanza kutoka uwanjani. Hii ikiwa ina maana kwamba hawana uhakika na kile ambacho kingekwenda kumalizika na dakika 90.
Na ni kweli ni kutokana na mazingira ya mechi yenyewe ya jinsi yalivyokuwa, kwa sababu mechi wakati inaanza walionekana wana confidence na walikuwa wanajiamini mpaka pale ambapo alipewa kadi nyekundu Mukoko Tonombe na ukabaki kuwa pungufu. Waliitana, niliona wakapeana motisha, lakini mwisho wa siku walikuwa na nafasi moja pungufu na Simba wakaitumia nafasi hiyo kujirudisha katika hali yao ya kawaida ya kuanza kufanya build up kutoka nyuma na kupiga pass na possession kurudi upande wao na kujaribu kutengeneza sasa nafasi za kufunga, na pale ndipo mchezo ulipobadilika. Na mazingira ya uwanja sio rafiki, pamoja na possession yao wasingeweza kupiga through balls nyingi wakitokea pembeni. Kwa hiyo ukaona the best option ilikuwa ni kupiga mipira juu kwa advantage waliokuwa nayo ya strikers wawili, Boko na Mugalu ni wachezaji wazuri ambao wanacheza sana mipira ya juu, na Yanga kwenye setup ya defense Mwamnyeto alikuwa anajitahidi sana, lakini kwa muda mwingi alikuwa kama vile ilikuwa ni 1 against 2, Mwamnyeto against Boko Mugalu. Dickson Job ufupi wake ulimgharimu, na Simba walitengeneza nafasi nyingi sana kwa mipira ya juu ambayo walikuwa wanadondosheana. Kama wangekuwa wametulia wangeweza kufunga magoli mengi. Na mimi ndo sehemu ambayo niliona kama weak link na sehemu ambayo niliona ina advantage kwa Simba kumaliza ule mchezo, na walifanikiwa through mpira wa kona, akapiga kichwa Taddeo Lwanga Fieda, ikawa imeamua mchezo na Simba kwa amechukua bingwa.
Pekee tumeshuhudia ile fainali ambayo wengi wao tulikuwa tunaitarajia ya watani wa jadi Simba na Young Africans.
No, finali ilikuwa nzuri. Of course Simba na Yanga always washindani, Hakuna urahisi, umeelewa? Na tuliona ugumu huo kwa muda mwingi wa mchezo, walikuwa wanagongana sana, hakukuwa na nafasi ya kuruhusu kucheza mpaka pale ambapo Yanga walikuwa pungufu na Simba wakateka advantage hiyo kujaribu kurudi mchezoni na kuwa push Yanga na kuwalazimisha kufanya makosa ambayo yamewasaidia kupata hilo bao. Lakini kabla hapo Mugalu alipata nafasi. Kabla hapo Bocco na alidondosha mpira Miquissone akapaisha, si ndio? Kwa hiyo walisha create nafasi kama tatu ambazo kama wangekuwa na utulivu ina maana wangeweza kumaliza mchezo mapema.
Ukiutazama mchezo wa leo wa Young Africans pamoja na Simba, walimu walifanya kazi kubwa sana katika viwanja vyao vya mazoezi. Ni mwalimu gani ambaye umemwona amefanikiwa leo kimbinu?
Kwanza mimi kwangu naona Yanga wamefanikiwa kwa maana kwamba waliulazimisha mchezo uende vile ambavyo kwao wao unakuwa unawapa advantage, unawapa faida kwa maana kwamba uwe mchezo tu ambao unatarajia makosa ya mtu ya kujitokeza ndani ya box iweze kufunga, lakini usiokuwa na mpangilio mzuri wa kuandaa shambulizi. Na Yanga walikuwa na faida moja ya Mwamnyeto wakati wote ambapo Mwamnyeto alikuwa anakimbizana na kuruka na Bocco, ni wakati ambao Yanga walikuwa wapo salama zaidi. Lakini nadhani kitu ambacho kilifanyika baadaye, Bocco aligundua, akawa kila wakati anajitenga na anakwenda kukaa na Dickson, kitu ambacho kilikuwa kimempa faida, na utaona kipindi cha pili aliseti mipira mingi kwa watu kuweza kufunga. Kwa hiyo baada ya Mukoko kutoka iliwalazimisha Yanga sasa kuwa watumwa ndani ya mchezo, wakati Simba hawakubadilisha chochote toka walipotolewa mchezaji wa Yanga, hawakuanza tena kwa ile mbinu labda ya kusema kwa sababu wako pungufu tucheze, waliamua kuwa stiki na mbinu yao ile ile, na mwisho wa siku wamepata goli ambalo limetokana na kona, kitu ambacho huwezi kulaumu, ni zaidi ni umakini pale ndani ya box ndio kilicho nani. Lakini kwangu mimi kwa michezo hii ya Simba na Yanga, Yanga wamefanikiwa kuwafanya Simba nao wajihisi wanastahili kucheza kama Yanga ili kuweza kupata matokeo.
Kadi nyekundu ya Mukoko imeathiri moja kwa moja mbinu za mwalimu,
Kama ilivyo wachezaji wanatakiwa kucheza uwanjani 11, wakishakuwa 10 na maana mbinu ile ambao walifanyia mazoezi, kama klabu inafanya mazoezi kwa ajili ya kucheza watu 11 na kucheza wapungufu ni plani namba 2. Kwa hiyo ilimlazimisha mwalimu kwenda kwenye plani namba 2, kitu ambacho bado kilileta shida kwa sababu hata mabadiliko alikuwa akiyafanya yalikuwa ni ya lazima kutokana na namna ambavyo mchezo ulikuwa unaenda.
na pengine kutokana na fainali hii ambayo tumeshuhudia hapa Kigoma, watu wengi wameshuhudia kile ambacho walikuwa wanatamani kukiona, hasa kwa wakazi wa Kigoma ambao muda mwingi hawajawahi kuzishuhudia hizi fainali. Na nimekutana na mtu ambaye amesema amezaliwa mwaka 74 lakini hajawahi kushuhudia mechi yoyote ya Simba na Yanga. Leo ndo mara ya kwanza.
Kwanza inapokuwa fainali hakuna muda wa kujiuliza. Kwa hivyo kilichoshuhudiwa kwenye fainali ni namna tu kila timu ilitaka matokeo bila kujalisha inachezaje na kufanya kitu gani. Kwa hiyo kwa washabiki, timu iliyoshinda wanaenjoy hata kama hakukuchezwa mpira wote, isipokuwa mwisho wa siku timu imeshinda, waliofungwa wanasikitika kwa sababu ni matokeo ambayo hayakutarajia, lakini pia wanapaswa kuwa nyuma ya timu yao kwa sababu wameonesha ni kwa namna gani wanaweza kupambana, haijalishi wako wangapi kiwanjani.
Na kingine pia kuongezea hapo, achana na mpira kwenye pitch. Kwa mechi kufanyika hapa, mashabiki kuna namna nyingine nyingi ya kuenjoy nje ya matokeo ya umefungwa au umeshinda. Ile nini vibe na ile watu wa uchumi wanaita multiplier effect ya ili tukio lilokuja hapa limeleta mabadiliko makubwa ya kiuchumi, naamini kwa siku za karibuni. Jana tulikuwa tunaongea na watu wanasema kwa huu mwezi hii story ya mechi kuja hapa imevutia watu wengi kutoka maeneo tofauti ya nchi. Sisi ni mashahidi, jana tulivyofika hapa, kila sehemu hoteli, guest, sehemu zote za kulala zimejaa, watu wanakodisha nyumba, si ndio? Vyakula kila sehemu wanauza. Watu wametoka Burundi, wametoka maeneo ya jirani. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo jema sana pia kwa wakazi wa hapa, ukiachilia tu mpira ambao ulikuwa unachezwa uwanjani hapa Lake Tanganyika, lakini kwa tukio kufanyika kwenye mkoa imeboost vitu vingi sana na itabaki kwa historia. By the way, haijawahi kufanyika mechi kama ulivyosema. Who knows lini tena utakuja kucheza. Inawezekana kizazi hiki kikabaki na historia kwa miaka mingine mingi huko mbele kwamba sisi tulishuhudia wakati tukiwa hai Simba na Yanga walicheza kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Kama mavo Nyamagana baki kwa historia mwaka 74, si ndio?
Kama Nyamagana Na pia sasa kinachokuwepo ni kwamba kesho mji utabaki kama vile mlikuwa kwenye basi, watu wamefika vituo vyao, wameshuka, umebaki peke yako kwenye gari.
Wameshuka.
Okay, plani ya TFF kusambaza soka katika mikoa ambayo hakuna timu za ligi wamefanikiwa.
Wamefanikiwa na idea nzuri. Unajua zamani ilikuwa imezoeleka kwamba matukio makubwa ya kimichezo lazima yafanyike Dar es Salaam kwa sababu ndio jiji kubwa. Ila kitendo cha kuhamisha, kwa mfano msimu huu Miaka nyuma ilikuwa ni fainali, sio? Ilianza Dodoma, ikaenda Arusha, ikaenda wapi kule Lindi, ikaja Rukwa, imekuja Kigoma. Ila safari imeanza nusu fainali. Nusu fainali moja imepigwa Tabora, nyingine imepigwa Songea. Maybe next year wanaweza kaongeza kuanza hatua ya robo fainali, kwa sababu idea ni kupeleka matukio katika mikoa ambayo mingine haipati activities nyingi za mpira. Kuna baadhi ya mikoa ina advantage ya kuwa na timu za ligi kuu na daraja la kwanza, si ndio? Kwa hiyo maana yake hizi vibes za soka wanazipata, lakini baadhi ya mikoa ambayo haina timu za ligi kuu daraja la kwanza, ukiwapelekea tukio kama hili inakuwa inasaidia pia. Kwa mfano leo hii mimi na uhakika naona hii pitch haikuwa hivi before ya hii mechi kutangazwa hapa. Kwa hiyo mechi imechezwa, imemalizika, timu zimeondoka, lakini mkoa umebaki na pitch nzuri.
Bwana, mimi niwashukuru sana na muenjoy safari ya kurejea Dar es Salaam.
Na tuendelee tu kama kawaida, si ndio?
Nyoka wa chuma. Bwana, KCB pia walikuwepo katika mchezo wa fainali na wametoa zawadi ya shilingi milioni 1 kwa mchezaji bora wa mchezo ambaye ni Taddeo Lwanga.
Naitwa Shose Kombe, ni meneja masoko KCB Bank Tanzania. Leo mchezaji bora tumetoa milioni 1 cash taslim. Tumemkabidhi mchezaji bora kumtia motisha, kumwambia kwamba tuko na wewe. Tumemfuta jasho kumwambia bado aendelee kukaza buti, aendelee kujizatiti zaidi kwenye mchezo wake na kumwonyesha kwamba umecheza vizuri. Tumempongeza. Kuanzia mpira wa miguu kama hivi football, tumedhamini mashindano ya boxing ambao ni masumbwi. Mwaka jana pia tumedhamini mashindano ya riadha. Kwa sisi tuko kwenye michezo mbalimbali, sio haya tu. Tuna support michezo kwa sababu tunajua ni moja ya kusaidia vijana katika changamoto ya ajira iliyokuwepo.
Kwa sasa sisi tupo ndani ya joka la chuma tukirejea zetu Dar es Salaam tukiwa tuna enjoy maisha pia baada ya kushuhudia mchezo safi kabisa wa fainali kati ya Young Africans dhidi ya kikosi cha Simba Sports Club katika dimba la Lake Tanganyika hapa Kigoma. Lakini mimi niwashukuru sana K4S Security.